Naam mwanangu.
Kwa hapa?
Eh, niko hapa.
Kwa nakupikia uji.
Oh. Ndio maana nilikuwa nahisi unapita pita unapita pita.
Eh. Shapoa kwa sawa. Subiri wapi?
Tamu.
Ni mtamu eh?
Unajitahidi.
Eh. Ni sijui kama chumvi ni nyingi.
Iko sawa.
Iko sawa. Sawa, sasa mama.
Naam.
Itabidi mimi niende shambani. Mara hata naangalia muda nimeshachelewa.
Oh.
Eh, sasa niliona siwezi nikaenda asija kupikia uji.
Haya mwanangu. Kama kuna baki uji kidogo itabidi uniachie hapa kando. Maana nikisikia tena njaa natwanga tena.
Sawa, itabidi sasa nikuache hapo kwenye mti.
Sawa baba. Fimbo yangu.
Bako.
Na viatu yangu.
Sawa mama, mimi naenda shamba.
Sawa baba. Usichelewe kurudi eh?
Ndio mama.
Sawa. Haya, kazi njema.
Asante mama.
Sawa baba.
Samani. Samani kaka.
Habari yako?
Safi tu. Sijui za kwako.
Safi. Samani, nilikuwa naomba unielekeze kwa Mzee Mbaula. Mimi ni mgeni hapa kijijini, nahisi ni kama nimepotea.
Ni kweli, maana kuku mgeni anaweza kakosa kamba mguuni.
Kweli?
Ila usijali. Sio kukuelekeza, tunaweza hata nikakupeleka ukitaka.
Nitashukuru sana.
Umesema kwa Mzee Mbaula?
Ndio.
Vipi lakini mna ndugu wote au?
Ndio, tunahamiana.
Okay. Sawa, basi subiri nikachukue vitu vyangu, afu nitakupeleka.
Haya.
Sawa. Aya, sasa tunaweza kwenda dada yangu.
Sawa.
Njia ni hapa. Nenda hapa.
Hapa. Naitwa Katana.
Sana.
Ndio.
Sana.
Asante.
KALUME, KALUME, KALUME. Oh, KALUME, KALUME, KALUME.
Ni huku.
Kazi zangu za dukani zinaniweka matatani. Ii, kazi zangu za dukani zinaniweka matatani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Ah, huyu jamaa Mwenyezi Mungu amlinde kweli. Yaani aliimba vizuri. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Wengi wao majirani za dukani.
Odi.
Hii zinaniweka matatani. Karibu. Karibu.
Kakaangu, nilikuwa kuja kuomba unikope.
Yaani ulivyofika tu mimi mwenyewe nilijua pesa zangu ndio unaniletea. Tena unaanza stori za ukopa.
Eh?
Sitaki.
Kakaangu, kuwa na roho ya huruma. Tuna njaa nyumbani, nisaidie tomato, pilipili hoho, nani na ndimu kakaangu, nionee huruma, ende nipike chakula.
Sababu za kukopa ndo zinasababisha pesa zinakuwa ndogo kwangu hadi nakosa dawa. Si unasikia sauti yangu naumwa? Nakosa dawa ya kununua. Kwa hiyo hapana, sitaki.
Kaka, mbona una kaza ya roho hivyo? Nakuomba nionee huruma mtoto wa mwenzako kakaangu, nisaidie. Nyumbani mamangu anaumwa na chakula hakuna. Unataka mimi nifanyaje?
Sasa mbona uelewi dadangu? Nakwambia mimi sitokopesha sababu una madeni mengi yangu.
Nakuomba sana kakaangu, nisaidie, nionee huruma jamani, niangalie kakaangu.
Hao watu wakoje?
Kusaidiana.
Mbona hutaki kuwa mwelewa?
Nakuomba kakaangu.
Lipa kwanza, baadaye ndo mambo ya kukopa yakuje. So haujalipa madeni unayajaza, lakini wanikope nikope staki.
Nikope alafu nikija nitakuja nikupe na pesa yako yote. Kweli?
Kweli?
Kweli.
Tufanye hivi, mimi nakusaidia leo, ndo siku ya mwisho, sawa? Ndo siku ya mwisho, ila usipotimiza utajijengea kitu ambacho kinaitwa kafiri kwenu. Inamaanisha kutokuamini wateja. Kwa hiyo nakukopesha leo kwa mara ya mwisho, nahitaji pesa zangu, sawa?
Kope basi, usijali.
Unataka nikupe nini?
Nipe nyanya. Nyanya mbili, pilipili hoho moja, ndimu na jumbo.
Mbona vingi?
Vingi kwa chakula. Kwa chakula ni vidogo.
Nyanya mbili?
Afu mnanyanyasa wateja wengine wafanyiwe.
Leta pesa. Uwe mfalme.
Pilipili hoho umeweka.
Pilipili hoho umeweka. Jinga.
Ya 10 usinipe kubwa, usinipe.
Na nini?
Ndimu. Na kitunguu. Mbona unagunaguna hivyo kitunguu? Basi chakula bila kitunguu unaona hivyo kitakamilika kweli?
Sawa. Lakini ujue pesa zangu nazihitaji.
Haya.
Ah. Mbona unakuwa msumbufu?
Kakaangu, si mimi pia ni mteja kama wateja wengine. Weka. Tuone kama imetosha.
Sawa. Hiyo nakusaidia. Kwa hiyo baada ya siku 3 pesa zangu wewe umezileta. Si unaridhika umeshapata. Ondoka, pesa zangu nazihitaji baada ya siku 3.
Sawa, ongeza basi hata siku 2, 3 kidogo.
Vya baba yako hivi.
Nyanya, kitunguu bei gani?
Hao. Nyanya moja 10. Mbili shilingi 20. Kitunguu moja 5. Mbili shilingi 10. Ukiachana na hayo kuna pilipili hoho, kuna hii hapa tangawizi na hii kivichanganya vitasababisha mmeo asitoke kwa muda wa mwezi mzima.
Haya, haina shida. Nisaidie nyanya mbili, kitunguu kimoja na tangawizi.
Poa poa. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Wengi wao majirani. Za dukani, weka matatani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Wengi wao majirani. Mzigo wako. Inakuwaje?
Safi vipi?
Kwa habari yako?
Safi sana. Hebu nisaidie nani? Naona Uliingiza ndizi jana?
Kalume. Kalume.
Oh, Katana. Vipi?
Safi.
Naona ushakizoea kijiji chetu bwana. Yaani unaagiza gengeni?
Ndio, hata jana nilikuwa kule shambani kwako lakini si ukukuta.
Jana nilikuwa sijisikii vizuri, sasa nikaamua tu kutulia nyumbani. Vipi lakini kwema?
Kwema. Lakini kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Okay. Samahani kaka. Subiri kamsikilize udada then nitakurudia.
Poa poa.
Sasa. Okay.
Kwanza niweke hii hapa.
Ah, usijali. Mteja mfalme.
Eh? Hebu niambie Katana, unataka kuniambia nini? Ondoa hofu. Wewe niambie tu Katana.
Anyway, acha tu nikwambie ukweli wangu kwako. Maana ukishaamua kuyavulia maji nguo, lazima uyaoge. Lakini Kalume, usinifikirie vibaya kwa kile nitakachokuambia.
Ah, Katana usijali. Kama una tatizo naweza nikakusaidia likiwa chini ya uwezo wangu.
Sawa. Kikweli mimi tangu siku ile mara ya kwanza nilipokuona pale shambani, nilitokea kuvutiwa sana na wewe Kalume.
Katana, hebu jaribu kunielewesha vizuri, maana naweza nikakuelewa vibaya. Unajaribu kuniambia nini?
Namaanisha kwamba nahitaji kuwa na wewe. Nataka tuwe wapenzi.
Katana, ni masikio yangu au naota?
Kalume, wala uoti Kalume. Una haki ya kupendwa. Mimi nakupenda, sijali chochote kile Kalume. Jaribu kunielewa.
Walimwengu hawana wema, wanavyovifanya sio vyema. Maisha safari ndefu, ni mwenzenu sijui inapoelekea. Inayo majonzi yanayotokea. Mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije akapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea. Oh, Kalume, Kalume, Kalume.